Ebana, kwa sasa wadadisi wa mambo ama watumiaji wa mitandao ya kijamii wakiona picha yako na rapa kutokea nchini Marekani Sean Combs ama P Diddy, basi ujue kumeanza kuchangamka, na hii yote ni kutokana na mkasa ambao unamkabili rapa huyo kutokea nchini Marekani, ikiwa hivi karibuni tu alikutwa na chupa 1000 za mafuta ya watoto. Yaani sasa hivi picha yako ikionekana uko na P Diddy, basi ujue watu wanaanza kukufuatilia kwa umakini zaidi, pengine kujua mafanikio yako ama kujua nini ambacho kimetokea, kama ulienda nyumbani kwake ama mlikutana tu. Hii pia imemtokea mwigizaji na mtayarishaji wa maudhui mbalimbali kutokea nchini Marekani. Hapa namzungumzia Christopher Ashton Kutcher, ikidaiwa yupo katika mgogoro mzito wa kifamilia na mpenzi wake Mila Kunis, kisa ni rapa Sean Combs ama P Diddy. Hata hivyo, uvumi wa hivi majuzi kuhusu uhusiano wa Ashton Kutcher na Mila Kunis umekanushwa na vyanzo mbalimbali ikiwemo chanzo cha karibu cha wanandoa hao. Licha ya uvumi wa mtandaoni na picha zilizoibuka zikimhusisha C ama unaweza kumuita Diddy Combs pamoja na wapenzi hao, inadaiwa bado hawajaachana. Kikizungumza na People ama chanzo hicho kimebainisha kwamba huu ni ujinga na uongo mtupu. Uvumi huo uliibuka kufuatia uhusiano wa kikazi wa zamani wa Kutcher na Sean ama Diddy ama Combs. Kuibuka tena kwa picha za zamani zinazoonyesha Kutcher na Combs ambaye alikamatwa hivi majuzi kwa tuhuma zikiwemo za biashara ya ngono na ulaghai kulichochea uvumi wa kutengana. Hii ni moja kati ya habari ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya wengi huko nchini Marekani na ulimwenguni ya kwamba je, wanandoa wa Kutcher pamoja na Kunis wameachana kisa tu rapa Sean Combs, kwa maana wawili hawa waliwahi kufanya kazi, kwa maana P Diddy na Kutcher waliwahi kufanya kazi hapo awali, lakini kwa sasa kila mtu yuko na maisha yake. Diddy yuko gerezani na Kutcher anaendelea na mishe zake nyingine. Lakini sasa picha za zamani watu wameziibua upya na kuanza kujiuliza, je, Kutcher imekuwaje tena na Diddy? Na tunajua Diddy nyumbani kwake nini ambacho kilibainika ama kilichopatikana. Hii ni Ayo TV ENT, mimi naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa ripoti zaidi, tutakujuza mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko Marekani.